Vipenzi wa Lizzy, jamani, karibuni kwenye stories zetu kama kawaida, karibuni kwenye episode yetu ya leo jamani. Asante na washukuru sana kwa support yenu jamani, nawapenda sana sana sana, nawapenda jamani. Kama huja subscribe kwenye channel yetu, sijui unasubiri nini jamani, karibu subscribe kwenye channel yetu. Ukiona video yetu, comment, like, share na marafiki zako wajifunze. Na kama kawaida kila episode yetu tukiposti tunasoma majina ya watu watano. Tulikuwa tunasoma watatu, tukaenda wanne, sasa tunasoma watano. Niwapendeje nyie watu jamani? Kwa hiyo nasoma majina ya watu watano ambao walikuwa wamewahi. Kwa hiyo ukitaka kutaja kwenye episode yetu inayofuata, ukiona video unakimbia YouTube unakuja una comment. Haya, tuende jina la kwanza anaitwa Robbie Online na alicomment akasema wa kwanza, ni kweli alikuwa wa kwanza. Wa pili anaitwa Angel Molel, wa tatu anaitwa Chance LKG, sijui ndo natamka hivyo, mtanisamee jamani, majina mengine ni magumu kutamka. Na mtu wa nne anaitwa Najib Zuena, alisema wa kwanza lakini wa kwanza wewe inabidi uwahi kabisa. Wa tano anaitwa Kelly Uhuru jamani, na hao ndo watu ambao walikuwa watano wa mwanzo kucomment kwenye channel yetu. Kwa hiyo karibuni sana kwenye episode yetu ya leo jamani, nawapenda sana, karibuni. My friend, huyu dada alikuwa yani, huyu dada kwanza nakwambia yeye hakuwa anapenda sana mambo ya wazungu, lakini anakwambia siku ya wakati anatoka chuo akakutana na, ni barabarani alikuwa anapita actually, alipita barabara, alikuwa anatembea barabarani akakutana na hawa wa baba ambao wanatembeaga tembeaga na mbwa nini wazungu, nakwambia akakutana na huyu baba mzungu. Baba akamwambia hey, beautiful. Msichana akasema hey, leo nyota imewaka jamani, mganga wangu sio tapeli, mganga wangu pambe. My friend, si akakubali, akasimama na kuambia, wakaongea bwana, akamwambia naomba namba. Dada akatoa namba. Oh, umeomba namba na mzungu utaacha kutoa namba. Akatoa namba, mwenzangu akasema ehe, leo nimepata. Alipofika nyumbani nakwambia akakuta mzungu kamtafuta. Hello beautiful, wakaanza pale, wakaanza kuongea nini, mzungu akamtongoza, akamwambia unajua mimi nimekuja Tanzania kuja kutembea, sikuwa nina mpango wa kuja kutafuta mwanamke, lakini nimeamua nije nifanye nini? Nimekuona roho yangu imekupenda, nimeshindwa kujizuia. Basi mapenzi yakaanza hapo, dada hakukataa, hakufikiria. Tukitongozoka na wabongo tunawaambia subiri nifikirie, lakini my friend dada hakufikiria. Ilikuwa ni issue ya chap kwa haraka, nimekupenda dada, yeye nimekupenda pia, mahusiano yakaanza hapo. Sasa huyu dada anakuambia, yani katika kipindi chochote hicho huyu baba hajawahi kuomba mbuchuchu. Huyu baba alikuwa anamtoa, wanaenda kula sijui sehemu za gharama, wanatoka wanaenda mpaka Zanzibar, wanatoka sijui wanaenda mpaka wapi. Hajawahi hata siku moja kumuomba mbuchuchu. Wakienda kama hivyo, wakienda vacation Zanzibar wenyewe, wanaenda sijui wanaogelea, wanafanya movement nini, wanaenda hivyo, wakirudi ndani baba anambusu analala. Dada akasema nimepata kweli mwanaume ambaye hana papara. Kwa sababu alikuwa anaogopa, anafikiri labda huyu baba akisha nitongoza akinikula tukipachuana stories zitaishia hapo. Huyu dada anakuambia mpaka wanaondoka Tanzania baba alikuwa hajamgonga. Sasa bwana baba akamwambia nataka niondoke, nataka niende kwetu, lakini kama unataka kwenda na mimi unakubalika, unaruhusiwa. Basi dada akaenda akatafuta passport, unaambiwa, akatafuta visa, ikawa imeshindikana. Sijui unanielewa vizuri, ikawa imeshindikana. Ilivyoshindikana baba akamwambia mimi visa yangu imeisha, inabidi niondoke nirudi kwetu. Kwa hiyo inabidi wewe ubaki, alafu mimi nitakutumia mwaliko, alafu wewe utakuja. Basi huyo baba akaondoka. Unaambiwa alikuwa anamtumia huyu dada pesa, alikuwa anamhudumia nini, dada anasema yani nilikuwa sina haja ya kupiga kizinga, kila wiki natumiwa pesa sio chini ya 400,000 kwa ajili ya matumizi nyumbani nini hivyo. Basi aka visa ile alivyonyimwa ikabidi asubiri kama miezi 6. Hapo bado yuko kwenye penzi shata shata na huyu baba, wanaongea, wana enjoy, wanapigiana video call, huyu baba anamuonyesha sijui nyumbani kwao, anamuonyesha mazingira ya nyumbani kwao. Baadaye mtakuja kuelewa hapo alipokuwa anamuonyesha sio nyumbani kwake wala sio nyumbani kwao. Basi akawa anamuonyesha mazingira ya kwao nini hivyo. Sasa ikafika kipindi ambacho sasa ile naniliu ya kusubiri, kwa sababu kinyimwa visa inabidi usubiri kidogo, akawa amefanya nini, imeisha, akaenda kuomba tena visa. Mungu sio Asumani wala Juma, akapewa visa. Dada akasema alhamdulillah, nakuambia yule mbaba akamwambia aga kabisa kwanza nyumbani kwenu, aga vizuri kabisa kwamba huku unakuja kukaa muda mrefu, yani sio kwamba unakuja eti leo baada ya miezi 6 unaambiwa unaniambia unaondoka, hapana. Si baada ya mwaka unaniambia unaondoka, hapana. Yani ukija unakuja kuishi na mume wako na kuoa, unawatumia kwenu vyeti nini na kutafutia naniliu ya kuishi hapa, kwa hiyo unakuwa unaishi kihalali. Kwa hiyo yani utakaa sana huku. Ukitaka kuhamisi ndugu zako miaka 4 5 huko hivyo, yani ndugu zako utawatunza, wataishi maisha mazuri, lakini mimi sipendi mwanamke wangu awe anazurura zurura. Dada tena kapachoka bongo, maisha ya bongo yalivyo magumu, akasema we hata kama ukiniambia miaka 10 my dear, mimi naweza. Si ndo dada akapanda ndege na kuambia akaondoka. Akafika sasa kwenye hiyo nchi. Alipofika kwenye hiyo nchi kaka akaja akampokea mbaba, sio hata mkaka, akaja akampokea hapo airport.
Alipokuja kumpokea airport, wakaenda nyumbani pale pale alipokuwa anamuonyesha mwanzo, wakawa wameenda hapo nyumbani, akamkuta kuna mama yuko hapo, mbaba sijui na watoto nini, basi wakalala hapo. Sasa kesho yake wakaamka, huyu baba akamwambia, unajua safari yetu bado haijaisha, nataka tuende kwetu kwa sababu hapa mimi ni kwa shangazi yangu, kwa hiyo inabidi twende kwetu. Sasa lugha ambayo walikuwa wanaongea lugha tofauti ambayo huyu binti haijui, lakini anakwambia yule mama ambaye si ndio dada yake, ambaye alisema si ni shangazi yake, dada yake na babake, I don't know, akampa namba. Kuna namna ambavyo alikuwa anamwangalia yule binti. Unajua ile kuna mtu anakuangalia, kuna kitu anatamani akuambie ila anashindwa kukuambia kwa sababu lugha gongana au labda anaogopa kukuambia. Yule mama alichokifanya akachukua business card akampa yule binti ya kuongea, akamuonyesha tu ishara kwamba this mine, mine, you understand. Basi akaondoka. Huyu dada akawa anajua tunaenda kwetu maeneo ya mjini mjini, nakwambia my friend. Wakaenda airport, wakapanda ndege, wakaenda mji mwingine, wakafika wakapanda basi. Wamemaliza kupanda basi wameshuka, wakapanda sijui metro, sijui ndio train, sijui zinaendaenda wapi huko, wakashuka wakapanda gari nyingine ndogo ambayo inawapeleka kama Noah inayopeleka Kimara Bonyoko. My friend, anakwambia dada, tulitembea pori tu pori, pori tu pori, pori tu pori kwa mamake. Ndio anakuja kufika sasa, akaona sehemu yani kuna kama ukuta, unajua yani ukuta mkubwa kama sijui hata niwaambie sijui ni kiwanda gani, maana hata sidhani kama kiwanda ni kikubwa kiasi kile. Dada anakuambia mle ndani kulikuwa kuna ukuta mkubwa, alafu hakuna hata nyumba moja maeneo ya jirani, ni ukuta mkubwa ambao umezungushiwa kote, huoni ndani, huoni chochote, ni ukuta tu. Akajua ndani sijui kuna nini, ndio akaenda wakaingia hapo. Sasa anakuambia mizimu ya kwao ilikuwa ishaanza kumpigia king'ora, dada, hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa, lakini kashafika Ulaya atafanya nini? Ndio geti likafunguliwa pale, nakwambia wakaingia ndani. Anakuambia kwanza picha linaanza geti lilivyofunguliwa, wale walinzi waliofungua geti wako kama wale sijui ni wale wafanyakazi sijui wa zamani wa nini, wale walinzi wa zamani, unaambiwa wale waliokuwa wanalinda mahekalu. Akajiuliza, he, imekuwaje? Kabla hata hajajiuliza na kuambia, wakaingia ndani. Walivyoingia ndani, picha linaanza, hakuna gari hata moja, sijui unanielewa vizuri, hakuna gari hata moja, hakuna watu wanaoonekana. Yani hiyo sehemu ni kama tu sehemu ya mbele. Walivyoingia ndani, mabegi yakashushwa, kila kitu kikashushwa. Kuna mtu akaja akachukua ile gari akatoka akaondoka nayo. Sasa unaambiwa wale wafanyakazi waliokuja sasa, unajua kuna watu hata kama ni wafanyakazi ukiwaona body language yao inaongea kwamba hapa kuna tatizo, sijui unanielewa vizuri. Lakini dada akasema haya mambo ya watu, nakwambia wale wamekuja, nakwambia wameinama kabisa, wameinama ile wamepiga goti kabisa, nakwambia chini, nakwambia mpaka chini wamesujudia, wamemsujudia yule baba. He, yule dada anajiuliza tena sijui mambo ya kusujudiana, lakini nakwambia akasema hapana, labda hamna, labda nyumba za watu, nakwambia wakamsujudia, na yeye anashangaa mbona kama vitu vya ajabu. Mabegi yakabebwa, nakwambia wako na adabu na heshima, wamevaa uniform nyekundu, nakwambia wamejifunga na vitambaa vyekundu kichwani. Wakaingia ndani, wakaenda wakampelekea, nakwambia ndio akaingia kwenye, akapelekwa kwenye hicho chumba. Alipopelekwa kwenye hicho chumba, yani pale alipoingia, alafu kuna kama geti kama la hekalu. Alipoingia akapeleka vitu chumbani kwake, akaambiwa hapa ndio chumbani kwako na wewe bwana yake sasa. Hapa ndio chumbani kwako, njoo nije nikuonyeshe community yangu. My dear, ndio kumpeleka sasa kwa nyuma huko. My friend, ni kama temple ambalo lina watu zaidi ya 1000 na zaidi. Sijui unanielewa vizuri. Humo ndani kuna watu ambao sasa wao ni starehe, yani wao wanakula maisha, yani kuna sehemu kama unaona kama unapoenda sijui beach, kuna vile miavuli na viti vimetengwa, sijui meza kama meza za chakula, meza ndefu zile ambazo watu wanaweza wakakaa hata watu 40 100 huko. Zipo zimetengwa, yani akaonyeshwa sehemu kama kuna kama dining, kuna sehemu kama ya beach hivi, kuna swimming pool, kuna nini, kuna watoto wanacheza, kuna yani maisha yanaendelea humo ndani, yani ni kama kijiji ambacho kimejengewa ukuta, kinaishi sehemu moja. Alafu wanaishi yani humo ndani, sio kwamba kuna nyumba tofauti tofauti, ni mjumba ambao umejengwa, mjumba mkubwa, yani ni mkubwa mkubwa mpaka mkubwa tena, alafu una floor mbili. Sasa guess what, ule ukuta hauonyeshi chochote humo ndani. Niambie, yani wewe unaweza ukaimagine huo ukuta ulikuwa mrefu kiasi gani, alafu kuna nyumba ya ghorofa mbili, kuna vyumba hivi, alafu sasa kuna watoto wanacheza, wamama wapo huko, wengine wanaogelea, wengine wanafanya nini, alafu kuna wafanyakazi sasa ambao ndio hao wafanyakazi ambao wamevaa nguo nyekundu, ambao wapo yani ni kama yani wamepooza, yani wapo wamepooza, wanaogopa, yani wakiitwa mmoja tu akiitwa labda I think hilo neno alilokuwa anaongea ni maid, you understand, ni kama wanaita maid, yani wakiitwa wanakimbia, wanaenda, wanakuwa wanainama kwa chini kabisa, kama wanasujudu, wanaweka mguu mmoja chini, wanasujudu. Dada akajiuliza, Mungu wangu, hapa nimeletwa kwenye nini? Nimeletwa kwenye kanisa, nimeletwa kwenye labda kuna sehemu nimeletwa, tutaondoka tutaenda kwetu. Ndio ikabidi amfuate mume wake akamuuliza, hapa like nyumbani kwetu tunaenda saa ngapi? Huyu baba akamwambia hapa ndio tumefika, hapa ndio nyumbani, hawa hao unaowaona ni community yangu, hawa ni watu wangu. My dear dada anakwambia, yani akili yangu pale ikaniambia nimeula wachuya. Akili yangu ikaniambia kabisa ni hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa. My friend, usiku kaingia.
Usiku ulivyoingia nakwambia taa zimewashwa, ndani kupo kuna meremeta. Kwa kawaida yani kupo ndani kuna meremeta, lakini dada anakuambia kuna feeling ambayo alikuwa anaipata ambayo sio feeling ya kawaida. Meza zikatengwa na kuambia machakula yameletwa, yamejazwa mezani, mavinywaji nini, manyama, machakula kibao. Hizo meza nakwambia ni meza ndefu ambazo zinaweza kuaccommodate hata watu 100, yani wamekaa viti huku viti huku, wanakaa wanaangaliana hivi. My friend, vyakula vimetengwa pale, unaambiwa wafanyakazi walivyokuja, yani baada ya kutenga vyakula, wafanyakazi walivyokuja, unaambiwa wafanyakazi wako kwa nyuma wamepiga magoti, sijui wamepiga magoti, wako chini, watu wamekula mpaka wamemaliza, wafanyakazi wako chini wamepiga magoti. Sasa huyu dada anasema kuna kitu kimoja ambacho alikinotice ila kujiuliza sana. Unajua kama nyama kwa namna ambavyo nyama zilikuwa kubwa afu zilikuwa zimepikwa, yani zimepikwa zilizochomwa zimechomwa kama mapande mapande. Kwa namna ambavyo zile nyama zilikuwa zimepikwa, lazima kama ungeona kama mguu, ungeona labda hata ubavu wa nini, ungeona hata mbavu kama za mbuzi. Kuna namna ambavyo alikuwa anakuambia kuna umbo ambalo alikuwa analiona ambalo alikuwa haelewi. Yaani ni kama binadamu, lakini akawa yani anashindwa kuuliza kwamba yani utafikiriaje, yani akili yako ya kwanza, yani kitu cha kwanza utafikiriaje kwamba eti ni nyama ya binadamu? My friend hakufikiria. Sasa humo ndani unaambiwa yani alikuwa haruhusiwi, yani hafanyi kazi, hafanyi chochote. Akiamka asubuhi anakuta wafanyakazi wapo wamekuja, wamemwandalia vitu vya kwenda kuoga na kuambia anaenda anaogeshwa. Akishaogeshwa anafanyiwa nini? Anafanyiwa massage, sijui anavalishwa vinguo, anapelekwa dining. Na dining unaambiwa ni yani kama ritual. Hakuna kula sehemu tofauti na mezani, hakuna kula sehemu yoyote peke yako. Yaani kuna muda wa snacks kama hiyo mida, sijui unaambiwa kama jioni hivi meza zinaandaliwa, yanaandaliwa mabiskuti, sijui makitu gani, mamikate, manini, yani kama ndio muda wa snacks, sijui juisi, ndio jioni kila mtu anakaa pale. Huruhusiwi, mume wake akamwambia huruhusiwi kula chumbani, huruhusiwi kubeba chakula kwenda nacho popote. Yaani ukila pale mezani utakachokula ndio umekula. Ukishamaliza ni umemaliza, hakuna kuondoka na chakula. Akasema haya mambo ni mambo ya kutisha. Sasa unajua ukikaa humo ndani, kwanza nimesahau kuambia. Ile siku ambao wamefika kwenye hiyo nyumba, mume wake akamwambia like unajua humu ndani tuna sheria, humu ndani kuna mambo mengi yanaendelea, kuna familia za watu ambazo zinahitaji privacy, kuna watu ambao wanahitaji privacy, na sisi hii community yetu inahitaji privacy. Kwa hiyo simu yako inabidi uiache. Nitakuwa nakupa simu yako kwa muda, lakini sio kila siku ambapo unatakiwa uwe na simu. Dada hapo, yani hapo akakwambia kabisa, yani anakuambia kabisa ni dada pale nilivyokaa, yani nikajua kabisa kwamba something is wrong. Sijui unanielewa vizuri. My friend akawa anaona maisha jinsi ambavyo yanaendelea, wanawake wanaongea. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinamshinda yeye, alikuwa anashindwa kucommunicate na hao watu kwa sababu ya lugha. Lakini unaambiwa humu ndani kulikuwa kuna mwalimu, kulikuwa kuna mwalimu wa lugha. Sasa unajua kwa sababu humu ndani watu ni wengi, kuna watu wengi, wakawa yani kuna wakati unaweza ukakaa humu ndani kuna yani ukaona yani ukaja kukutana na mtu uso kwa macho, labda mmekutana kwenye swimming pool, au labda mmekutana sehemu nyingine, labda kuna mziki, vinywaji nini, unajua kabisa kwamba huyu ni mtu mpya, huyu mtu mimi sijawahi kumuona. Sijui unanielewa. Amekwambia katika kuchunguza chunguza akaonaga watu ambao wamemix mix, akaona kama mdada kama au wamemix, yani kama mweusi na mweupe hivyo. Sasa huyo dada alikuwa anajua Kiingereza. Siku hiyo dada akawa amemfuata, like wamekutana hivi, dada akawa amemfuata akamwambia, "Hey, unaongea English, imani afadhali umekuja, yani ni mtu pekee yake ambaye anaweza kuongea naye English." Unaambiwa walivyoanza tu kusema kwamba tunaanza kuongea English, wanataka kuongea, mfanyakazi akaja akakimbia akawaambia, kwa sababu yule dada mwingine alikuwa anajua tayari kuongea hicho kilugha chao. Akamwambia, mmeambiwa hamruhusiwi kuongea nyie wawili hivi mpaka mimi niwepo hapa my dear, kwa sababu huyo mfanyakazi naye anajua English. Wakashindwa kuongea. Huyo dada akamwambia, basi nilikuwa nimefurahi kukuona, lakini kuna jicho, yani kuna namna ambavyo alikuwa anamwangalia, ni kama kuna kitu ambacho alikuwa anatamani kumwambia lakini anashindwa kumwambia kwa sababu tayari mfanyakazi kashaambiwa aje pale. My dear, unaambiwa kila alikuwa akikutana na yule dada au akienda akimtafuta akitaka kuongea naye anakataliwa, anaambiwa yani mfanyakazi anakuja, yani wakionekana tu wenyewe hivi, mfanyakazi tayari kashakuja, anaambiwa nimekuja kuwasimamia hapa, mje muongee. Wanashindwa kuongea chochote. Unaambiwa kazi ilikuwa ni kula, kunywa, kuogelea, kufanya nini na kupigwa miti. Na mume wake unaambiwa sasa, anakuambia sasa, ngoja nikwambie, mume wangu alikuwa na tabia usiku akitaka kumpachua, kuna vidonge anampa ambavyo anamwambia hivi vidonge ni vidonge ambavyo vitakuweka kwenye mood, lakini anakwambia alikuwa akimeza vile vidonge, wakishaanza tu kufanya tendo anazima. Akizima anakuja kuamka baadaye, yani anakuja kuamka baadaye usiku kabisa, usiku wa manane huko, yani maana kuna saa huko ndani, kuna saa nini hivyo. Akija kuangalia saa labda ni saa 8, unakuta labda wameanza kupatiwana saa 2, lakini akija kuamka anakuta ni saa 8. Alafu anakuambia nilikuwa nikiamka dada, uchi unavuta kama nimeingiziwa miti. Yani uchi unavuta kwa sababu yani uchi unavuta, alafu mimi nikawa sielewi ni nini. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo, wanaishi hivyo nini hivyo.
Sasa kuna siku moja wakawa wamekutana kwenye swimming pool na yule dada, unaelewa vizuri, walikuwa wamekutana kwenye swimming pool na yule dada. Wakati wanaogelea, mfanyakazi akawa hajawaona. Sasa unaelewa vizuri, yule dada fasta fasta akamwambia humu ndani, yani nashindwa, natafuta namna ya kuondoka, lakini nashindwa kuondoka sababu humu ndani ukishaingia hauruhusiwi kutoka. Humu ndani hawa watu wanakula watu, yani kuna watu ambao wanaletwaga wanakuja wanaliwa humu ndani, yani kuna watu ambao wanaendaga kutekwa sehemu tofauti tofauti, sijui wanachukuliwa sehemu tofauti tofauti, sijui wananunua wanafanya, lakini hizi nyama tunazokula humu ndani sio nyama za ng'ombe, za mbuzi wala nini, ni nyama za watu. Wakati wanaendelea kuongea vile, mfanyakazi, unaambiwa mfanyakazi alikimbia akaja akaruka kwenye maji na kuambia, akaja amesimama katikati yao anawaangalia ndo wanasikiliza. Ikabidi wazungu waendelee kukaa. Yule dada anakuambia nikawa nimewaza, nikaenda nikakaa ndani dadizi, nikawaza, nikajiuliza Mungu wangu sijui itakuwaje, yani sijui imekuwaje. Ndio akasema hebu ngoja kwanza, akapata wazo kusema ngoja nikaangalie passport yangu labda ipo. My dear, anaenda kwenye begi kwenye passport yake, alipoweka passport yake ipo? Haipo. Passport haipo. Imeondolewa saa ngapi hajui. Usiku mume wake akaja. Akamuuliza passport iko wapi? Akamwambia passport like passport unauliza passport, mimi si mume wako, nimekuwekea sehemu salama. Akamwambia lakini sehemu salama hamna, mimi ndio najua, mimi ndio mwenye passport, natakiwa nikae nayo. Mume wake akamwambia sehemu salama, kwani unaona mimi sio sehemu salama? Mimi si mume wako? Mimi si unaniamini na nimekuoa, kuna shida gani? Sijui unanielewa vizuri. Sasa my dear, unaambiwa huyu dada kwenye hili swala la kuoana, wakati wameingia mle ndani ile siku, kesho yake ikaandaliwa kama sherehe. My dear, ndoa yao unaambiwa huyu dada alishikishwa kisu, anaambiwa achinje ng'ombe. No, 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 mbuzi. Huyu dada mbuzi ameshikwa shingo, ameshikwa miguu, anaambiwa ritual yao ya kuoana ni kuchinja mnyama. Kwa hiyo ameshikiwa akachinja mbuzi, ile damu yake ikawekwa kwenye kikombe, na kaka naye akachinja mbuzi yake, damu zikawekwa kwenye kikombe kimoja, wakatobolewa kwenye kidole na kuambia kila mtu katoboa kwenye kidole, ile zile damu wakachanganya kwenye naniliu, kwenye mle, afu wakaambiwa wanywe. Ndio ritual ya naniliu ya ndoa, na ndio unaambiwa ndio ndoa ikawa hivyo. Hakuna cheti, hakuna kanisani, hakuna cha nini, ndio walivyofunga ndoa hivyo. Basi tuendelee. Huyu dada sasa ndo akaanza kuwaza, akawa anajiambia Mungu wangu hapa itakuwaje jamani, nimeingia choo cha masela mimi jamani, my dear, umo ndani. Sasa anakuambia baada ya hapo akawa anaogopa, yani hata kula akawa anaona shida, lakini sasa akashindwa ataachaje kula kwa sababu ukisha kula wanaona tu kwamba amekushtukia. Sasa akawa kuna sometimes kuna wakati unakuta labda mfanyakazi ameitwa, like anaitwa labda amechelewa kuja au amefanya nini, anafokea. Unaambiwa ni ali notice ikitokea kwamba mfanyakazi ameitwa au amechelewa au amefanya chochote, ameangusha kitu, kafanya kosa lolote, akifokewa, basi kesho yake hayupo, haonekani. Si unanielewa vizuri? Kesho yake haonekani. Yule dada ndio akawaza akasema, hapa lazima kutakuwa kuna kitu kibaya ambacho kimetokea. Basi my dear, huyu kaka unaambiwa, huyu dada anakuambia huyu kaka kila mwezi alikuwa anakuja na simu yake, huyu anakuja na simu yake, anamsimamia, anamwambia pesa hii hapa nimeshakuwekea, sio kwenye nini nini, watumie ndugu zako. Haruhusiwi kuongea, haruhusiwi ni pesa tu anaruhusiwa kutuma. Sijui unanielewa vizuri. Sasa akawa anawaza, Mungu wangu, sijui itakuwaje. My dear, hiyo siku wakawa wapo sasa, wapo wanaongea, like wakawa wapo wanaongea na hao watu, kwa sababu anasema hapo Kiruga alikuwa kashajifunza funza, yani kuna namna wao wanawake, kwa sababu wafanyakazi wako kila mahali, yani wanashindwa kuwa huru. Yani anasema kila nikiwaangalia wale wanawake, yani somehow wanaonyesha kwamba wako happy, wana smile, lakini kuna unajua kuna mtu ambaye anatabasamu lakini tabasamu lake halifiki machoni, eh. Yani anatabasamu lakini unajua kuna kitu ambacho kipo moyoni mwake ambacho kinamuuma. Sasa nakwambia humo ndani wanawake peke yao ndio walikuwa hawaruhusiwi kwenda sehemu yoyote, lakini wanaume wanaruhusiwa kutoka. Yani I think walikuwa wanatoka kwa mafungu, yani wakiwa wamekaa tu humo ndani wanasikia kama geti kubwa limefunguliwa nini hivyo, wanaondoka. Baadaye wanasikia magari yameingia hivyo, ndio I think nyama zikawa zinaletwa, kwa sababu wakawa wanaongea wanasema ukisikia geti limefunguliwa, limefungwa, nyama zimeletwa. Maskini ya Mungu, sijui ndio hizo, sio sijui ndio nyama za watu zinakuwa zimeletwa jamani hivyo. Sasa my dear, humo ndani kwanza unaambiwa walikuwa wanavaa uniform, walikuwa wanavaa magauni ambayo wao yameshonewa. Kuna mafundi na matailor humo ndani kwa ajili ya kuwashonea magauni na kujifunga vitambaa kichwani. Sasa my friend, siku hiyo anakuambia wakawa wapo hapo swimming, wako swimming na yule dada ambaye ni Muethiopia. Sasa wakawa wapo pamoja pale. Yule dada akawa anamwambia mimi nimekuja humu ndani nina zaidi ya miaka 5 sijawahi kuongea na ndugu zangu, sijawahi kuongea na wazazi wangu, humu ndani wanakula watu. Ukigombana tu na yani huku ukiona mfanyakazi yoyote kapotea kafanya nini, mtu yoyote yule ukiona kapotea kafanya nini, basi kaa ukijua ameliwa, yani anaenda anauliwa, analiwa, kwa sababu ndani haitakiwi kutoka siri, haitakiwi kufanya nini. My friend, wanakuja kugeuka hivi kuangalia nyuma, yule mfanyakazi si yupo anawaangalia, yupo anasikiliza, anawaangalia kwa makini, tena anawaangalia kwa jicho la nimewasikia, nimewasikia kile mnachoongea. My friend, yule mfanyakazi baada ya kusikia akatoka pale akaondoka, akamfanyia ishara mwenzake mwingine aje akae pale aendelee kuwasikiliza. My dear, yule mfanyakazi alipoondoka dakika 5 nyingi, unaambiwa yule mume wake na yule dada, kwa sababu walikuwa si wanakaga mezani waume na wake, yani wanakaa wanaangaliana kwamba mume mke mume mke mume mke. Unaambiwa akamwona yule mume wake amekuja, yupo amekasirika, Yuko amekuja kwa hasira, my friend, amekuja akamuita come. Yule dada akainuka na kwambia alivyotoka kwenye swimming pool ametoka anatetemeka, sio kwa sababu ya baridi, anatetemeka kwa sababu ya uoga. Akageuka tu akamwangalia jicho lile la, yani jicho la kukata tamaa, yani kwamba kuna kitu anajua kabisa kwamba kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. My friend, ilikuwa jioni, imefika usiku, muda wa kula, bibia wamekuja wamechukuliwa, wameambiwa wakaoge, wameenda wameogeshwa, wamemaliza, wamevaa magauni yao kama kawaida, wamerudi, wanakuja kukaa mezani pale kwenye ile meza ambayo alikuwa anakaa yule, kwenye kile kiti ambacho alikuwa anakaa yule dada, pako patupu, yule dada hayupo. Na ndo anakwambia ndo siku ya mwisho kumuona huyu dada, hajawahi kumuona tena kuanzia hapo. Kwanza usiku wake akamuuliza mume wake, akamuuliza kwani yule fulani yuko wapi? Akamwambia mambo ya humu ndani hauruhusi kuuliza. Yule kaja kwa mambo yake, kaja na mume wake, hayo ni mambo yao, hautakiwi unauliza ili iweje? Ni ndugu yako, ni rafiki yako? Akamwambia hapana, basi full stop, hakuna kuendelea kuuliza. My dear, anakwambia kuanzia hiyo siku hajawahi tena kumuona yule dada. Sasa kuanzia hapo anakwambia alikuwa anaishi kwa wasiwasi, kwa mashaka, kwa sababu alikuwa anajua siku yake ipo tu, siku hiyo moja tu ipo ya kufanyiwa kitu ambacho yeye mwenyewe hatakuja yani atakuja kujuta katika maisha yake. Sasa yule dada anakwambia akaunda urafiki na mfanyakazi mmoja wapo, wakawa wanapiga story, wanaongea nini, japokuwa unaambiwa yani watu wengi humu ndani walikuwa wanawatreat wafanyakazi very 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 arrogantly, like unaelewa vizuri, yani walikuwa wakali kwa wafanyakazi, hawaongea wafanya, lakini dada anakuambia akawa anapiga naye story. Huyu dada kuna siku moja akawa huyu mfanyakazi sasa, kuna siku moja wakati anakuja kuleta vinywaji kwenye swimming, kuja kuwaletea wanawake ambao walikuwa pale kwenye swimming, akateleza, maskini ya Mungu, akajikwaa, akadondoka. Alivodondoka yani naona akajua tu yani sijui imekuwaje. Sasa dada anakuambia akatoka haraka akaenda pale juu, akaenda kumsaidia kwenda kukusanya zile glasi kufanya nini hivyo. Wenzake wakawa wanamwangalia kwa jicho la wewe unajua unachokifanya kweli. My dear, akamsaidia akawa anampeleka kule jikoni kwenda kupeleka hivyo vitu huko sehemu ambayo kwenda kuwekea vyombo. Walipokuwa wanaenda, dada akamwambia haraka haraka, akamwambia najua hii ndio siku yangu ya mwisho, hii ndio siku yangu ambayo naenda kufa, lakini naomba nikuelezee tu haraka haraka, kama unaweza kusaidika usaidike. Njia pekee ambayo unaweza kutoka humu ndani ni upite uende jikoni bila kuonekana. Utafute mbinu yoyote utoke uende jikoni bila kuonekana. Jikoni kuna mlango wa kutokea kwenye geti kubwa, kwa sababu ile geti kubwa pale kwa ajili ya kuingilia mle ndani limefungwa na hauwezi kutokea pale. Ni wewe upite kwenye ule mlango wa jikoni, uende utafute namna ya kujishikiza kwenye gari, yale magari yanayokuja kufuata chakula na yanayoletaga nyama, na nyama zinaletwa saa 9 kamili jioni. Uhakikishe umejificha, kama utajificha chini, kama utajificha sehemu yote kwenye lile gari, ndio unaweza kuondoka hapa salama, la sivyo muda lazima utakufa. Hao wote mnaowaona, hao wote unaowaona hapa hivi, yani wote humu wanaume ndio wako humu ndani miaka na miaka na miaka. Alafu kuna wanawake ambao ndio walikuwa wasimamizi, ambao wamama ndio walikuwa wanawaangalia, wanawapa ratiba, nguo za kuvaa nini, wanawasimamia wafanyakazi, ndio wao I think ndio walikuwa sio waanzilishi wa hicho chama, ambao hawafiki hata nani, hawafiki hata 50. Ndio unaambiwa ndio watu ambao wanakaa humu ndani miaka na miaka, lakini wote wanawake wafanyakazi sijui nini hawakai hata miaka 2, kwa sababu kwa namna yote lazima tu utafanya kosa lolote. Ukimsemesha mume wako vibaya, ukifanya chochote, adhabu yako wewe ni kufanya nini? Adhabu yako ni kufa. Kwa hiyo yani humu ndani hakuna mtu ambaye ameshawahi kudumu zaidi ya miaka 3. My friend, huyu dada anakuambia ni alivyokuwa anaambiwa hivyo miguu inatetemeka, akamsaidia dada akampelekea pale, nakwambia alivyofika pale huyu dada alipofika pale jikoni na huyo mfanyakazi alipofika pale jikoni, dada akamwambia go outside, akawa ametoka outside, akawa ameenda sasa huko kwenye, amerudi kwenye swimming pool kwa sababu bado alikuwa hapo anaogelea. My friend, anakuambia dada hakurudi na hakuwahi kumuona tena. Sasa hapo ndo akawa anapanga sijui itakuwaje, yani sijui atatorokaje, kwa sababu yani unaambiwa hivyo. Akakaa siku akaja akamuuliza mume wake, akamwambia mume wake, sorry baby, unaweza kunipeleka hapa nikaenda mjini, nimemiss kutoka, nimemiss kufanya nini? Mume wake akamwambia hapana, hauwezi kutoka, hauwezi kwenda popote. Kama kuna kitu chochote ambacho unakitaka inabidi uniambie mimi nikuletee. Basi akumuuliza tena mume wake, akakaa kama miezi mingine mitatu. Siku hiyo akaja nakwambia, akawa anaongea na mume wake, anampetipeti, anafanya nini hivyo. Alafu ngoja niwaambie kitu kimoja. Yule dada mwingine ambaye ni Mwethiopia alimwambia wakati hao wanawake humu ndani ambao mnaletwaga humu ndani, wakati mnawekewa dawa hivi, unapewa dawa, unaambiwa hii dawa sijui itakufanya usikie hamu ya mapenzi nini. Hiyo dawa ukiwekewa ni dawa ya usingizi. Na mwanaume anayekuja kukuingilia sio mwanaume mmoja. Yaani humo ndani ni kama wanapeanaga zamu, sex party za zamu zile. Unaambiwa unagongwa na mtu yoyote yule anayetaka kukugonga. Sijui unanielewa vizuri. Yaani wakijisikia hamu leo wanataka kumgonga fulani au wanataka kumgonga fulani, ndio unapewa kidonge, unalala, unakuja unagongwa na mtu yoyote yule anayekutaka. Sijui unanielewa vizuri. Maisha ya dunia hii. Siku hiyo akampetipeti mume wake vizuri, akiwa anaongea naye na kuambia, akawa anaongea naye, akawa anaambia mume wake, baby, nimemiss kwenda, naomba tu nitoke nikapumue, yani najisikia tu, please naomba unisaidie. Mume wake akamwangalia, akamuuliza are you sure? Akamwambia yes.
Akamwambia una mazoea, like kuna mazoea yoyote, kuna mtu yoyote umeongea naye umesikia chochote? Akamwambia mume wake, mimi sijasikia chochote. Ili aigize ajifanye anapapenda humo ndani, akaanza kuongea na mume wake. Unajua akawa anaongea na mume wake, anapasifia humo ndani, anambia nimependa sana, yani nimependa sana maisha ya humo ndani, nimependa sana maisha, yani natamani kama Afrika kungekuwa kuna kitu kama hichi, yani nimependa sana. Yani akawa anasifia mazingira kama hayo, akawa anamwambia jinsi ambavyo hapapendi Afrika, jinsi ambavyo anateseka Afrika, jinsi ambavyo watu wa Afrika ni wabaya, anatamani angezaliwa kwenye hiyo nchi, anatamani ingekuwa hivi. Mpaka akawa anaambia mume wake, hivi mume wangu, mfano unajisikiaje labda siku tuende tukaanzishe kitu kama hichi Afrika, yani tutawaokoa wengi sana, kwa sababu wanawake humu ndani tunaishi kwa uhuru, hatufanyi kazi, hatufanyi nini, yani tunaishi tu tunafurahia maisha. Mume wake akawa anamwambia nitaconsider, like nitafikiria, una akili sana, yani katika wanawake wote ambao nishaikuwa nao wewe una akili sana. Yule dada akawa anajiuliza kimoyomoyo, kwani ushaikuwa na wanawake wangapi? Lakini kimoyoni akawa anajua kabisa, sijui unanielewa vizuri, akawa anajua kabisa. My dear, mume wake kesho yake jioni mume wake akamwambia kesho asubuhi jiandae kwa sababu sisi tunaenda kuwinda. Kwa hiyo nitatoka na wewe nitakupeleka, utaenda kutembea tembea, afu tutaenda ku like nitakuacha sehemu, nitakuacha kwa dadangu, utaenda utafanya kitu chochote kile unachokitaka, alafu mimi nitakuja nitakufuata jioni. My dear, sasa hapo passport siana. Kesho yake nakwambia asubuhi yule kaka akaja akamwambia jiandae, akajiandaa mwenyewe kavaa, anataka kuvaa zile nguo zake za kawaida za kutokea, akaambiwa anaruhusiwi kuvaa hizo nguo za kutokea, vaa magauni haya ya kawaida ambayo wanavaa humu ndani. Ndio akavaa, my friend akavaa hayo magauni, ndio akawa ameondoka. Walivyoondoka yeye akajua sio anapelekwa mjini, sio anapelekwa wapi, my friend. Akawa amepelekwa kwa mdada, kwa huyo mdada ambaye ni dada yake. Naye humo ndani jinsi kulivyo, mazingira jinsi kulivyo, kupo kama kule wanakoishi. Sema hapa hapa ni padogo, ni familia tu ambayo yenyewe I think wanaishi kwa, ni ile cult, lakini wao hawakai mle ndani, wanakaa kwenye maisha yao wenyewe. Alafu hakuna mageti, hakuna ulinzi, hakuna nini, ni hivyo tu, yani wako kama shambani. My friend, mume wake akadrive akamwambia anakuja, like akamwambia dadake kwa kilugha chao, kwa sababu somehow alikuwa ameshaanza kukielewa. Akamwambia muangalie, akamwambia kuwa naye makini huyo asije akaondoka. Basi huyu baba akawa amefanyia, akawa ameondoka. Alivyoondoka sasa, huyo dada alikuwa busy kwa sababu ana watoto, alafu yuko peke yake nyumbani, kwa sababu mume wake alivyoenda pale aliondoka na mume wake na yule dada. Kwa hiyo akawa amebaki huyu dada na huyo dada mwingine na watoto. Sasa huyu dada akawa yuko busy huko, ametoka ameenda zake huko nyuma, I think kwenda sijui kulisha mbuzi, ng'ombe, wherever alichoenda kufanya huko nyuma. My friend, anakuambia Dalizi, niliondoka bila viatu. Sio unanielewa vizuri? Aliondoka bila viatu. Unaambiwa dada, nilikimbia. Ilikuwa ni pori tu pori, lakini nilikimbia. Ilikuwa nikiona gari, nikisikia gari lolote najificha, kwa sababu nilikuwa najiuliza kama ni gari la wale watu itakuwaje. Bahati nzuri anakuambia niliondoka na simu, niliondoka na business card ya yule, ile kadi aliyopewa na yule dada, kwa sababu alikuwa ameshajiandaa hapo, mpango wake ulikuwa ni kutoroka. Aliondoka na business card ya yule dada. My friend alikimbia akaenda alikimbia nakwambia zaidi ya masaa 3. Mimi niko nakimbia tu nakimbia nakimbia, nikaenda nikakutana na barabara ya lami huko. Bahati nzuri likawa limekuja gari ambalo linaonekana kabisa hili ni gari ambalo linaenda town. Ndo akaomba msaada, nakwambia akajitahidi akaongea kilugha chao, lakini vile alivyokuwa yuko peku, miguu inavuja damu, amechomwa na miiba, sijui amefanya nini, na jinsi alivyokuwa amevaa, na hisi wakajua kabisa. Yaani dereva alivyomuona tu akasimamisha tu gari, hakumuuliza nauli, hakumuuliza chochote, akawa amepanda kwenye ile gari na kuambia, wakaenda wakampeleka mpaka wakafika huko town. Walivyofika town ndo akawa anajiuliza sasa nimpigie yule dada, nisije nikampigia akawa ni ndugu zao ama ni nini. Ndio yule baba akampa simu, akamwambia simu hii hapa, kama una mtu yoyote unataka kumpigia simu hii hapa. Ndio akachukua simu akampigia yule dada, akamwambia please, nina shida, naomba unisaidie. Yule dada akaguna tu, akamwambia uko wapi? Akamwambia niko sehemu fulani, akamuelekeza. Ndio yule dereva wa basi akamuelekeza. Ndio akaja yule dada, alivyokuja pale, alivyomuona yule dada, unaambiwa yani alivyokuwa alivyoniona dada yule dada alilia, akanikumbatia, akanambia wewe ndio mtu wa kwanza, you are the first person, wewe ndio mtu wa kwanza kusurvive hayo maisha, na hongera sana. Yule dada akamwambia mimi sitaki shida, sitaki matatizo, ninakupeleka moja kwa moja, kama kuna ubalozi, kama kuna nini unachokijua ambacho unaweza kwenda kupata msaada ni wapi. Ndio yule dada akamwambia please, naomba unipeleke ubalozini. Sijui unanielewa vizuri. Walipokuwa wanaelekea ubalozini, yule dada akamwambia lakini kama ukiondoka ukarudi kwenu hauna hela, hauna nini, itakuwa shida. Kama uko tayari kuniamini, niamini nikupeleke sehemu, ni kwa marafiki zangu, ni rafiki yangu ambaye yuko mkoa mwingine huko, uende ukafanye kazi, afu utawasiliana na ubalozi wenu, utapata passport, ufanye kazi, utafute maisha yako mengine. Ndio dada anakuambia nikafikiria nikasema hata nikirudi Afrika nishapitia ninayopitia huko, hata nikirudi Afrika itakuwaje, ngoja tu nikubali. My dear, ndo akaenda kwa akapelekwa huko ni mkoa mwingine, akapelekwa unaambiwa akaendeshwa like kwa sababu kupanda ndege hana chochote nini, ndo akaenda huko akafikishwa huko akatambulishwa, akaanza kufanya kazi. Anakuambia nikafanya kazi, nilifanya kazi kama mwaka, nikawa najua lugha, natoka nafanya nini. Akaja akapata mwanaume ambaye sio ni wa nchi hiyo hiyo, lakini hana hayo mambo, hayuko kwenye hiyo cult kama hao wengine, hajui hata huyo alivyomuelezea huyo mwanaume hayo mambo, huyo mwanaume akamwambia nakuonea sana huruma, yani hizo cult sisi tunajua na serikali inajua, kila kitu kinajulikana, lakini hakuna anayeweza kufanya chochote kwa sababu wao wenyewe wamejitenga na hakuna anayeweza kuthibitisha kwamba wanakula nyama za watu. Kwa hiyo ndio hivyo.
My friend, na hawaruhusu watu, hawaruhusu yani kikawaida ni kwamba hawavunji sheria. Kwa hiyo hata hakuna hata maskari, hakuna nini ambao wanaweza wakaingia kwenye ile nyumba na hivyo yani. Kwa hiyo ndio yuko sasa hivi, yuko bado kwenye hiyo nchi, alishapataga passport, alishaolewa na watoto wake, na anakuja Tanzania kuja kutembea, ndo anakuambia Dalizi, sio kila mzungu unayemuona unasema ngoja niende, sijui nitaepuka umaskini, sijui nitafanya nini. My friend, kuna vingine ambavyo yani mwisho wa siku, yani imagine maisha aliyopitia udada, imagine vitu alivyopitia udada. Anakuambia Dalizi, ni miaka 2 ambayo nimekaa kwenye ile nyumba, lakini kila usiku, yani mpaka leo, kila siku anakuambia nikilala, yani haipiti wiki sijaota hizo ndoto mbaya, yani lazima nianze tu kuota ndoto kuhusu maisha niliyopitia kule. Anakuambia hajai kumuonaga tena yule baba, hajai kumuona, anaonanaga tu na dada yake, like yule dada yake sometimes huwa anakuja kwenye huo mkoa aliopo, na hawajawahi hata kuongelea, kwa sababu anakuambia ni hata nikitaka kuongelea naona kama nitajikumbusha nilivyopitia, kwa hiyo yani huwa siongeagi, hatujawahi kuongea. So nimeongea mpaka nasikia kiu. Hatujawahi kuongea, hatujawahi kumwongelea yule kaka. Kwa hiyo yani hivyo, my dear, sio kila king'aricho ni dhahabu. Hicho ndio kilichomkuta mwenzetu. Ana afadhali hata yani ana bahati, I think katika watu 1,000 yeye ni mmoja pekee yake ambaye alipata bahati ya kutoroka huko. Imagine ni watu wangapi wanakufa, ni watu kwa sababu ya shida. My friend, kuweni makini, mambo yanatokea huko nje, mambo ni mazito. Haya, asanteni kwa kusikiliza jamani, msisahau kucomment, kulike na kusubscribe kwenye channel yangu na kunifollow jamani, nawapenda sana, nawapenda. Endeleeni kunisupport jamani, siwaombi pesa kama kawaida, naambia siwaombi pesa, mimi naombeni tu support yenu. Comment, like, share, ni follow, subscribe kwenye channel yangu jamani, nawapenda sana. Enjoy, tutaonana tena kwenye episode inayofuata jamani, nawapenda sana. Okay, unasubiri nini? Bye. Mwah. Mwah.